Msikilizaji, karibu katika mkasa mpya wa hivi ndivyo misukule inavyofanya kazi za watu mijini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Naitwa Jumanne, ni mkazi wa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Na mimi leo nimeamua kwa moyo mweupe kabisa niwaelezee Watanzania wenzangu mkasa ulionipata kama ambavyo wengine wamekuwa wakielezea mikasa yao mbalimbali ambayo imewahi kuwatokea wao au watu wa karibu yao. Ilikuwa mwaka 2007 nikiwa naishi na familia yangu. Siku moja ghafla nilishikwa na maumivu makali sana ya kichwa kiasi kwamba nilihisi ni tukio jipya sana katika mwili wangu, kwani nimekuwa nikiumwa kichwa mara kwa mara. Lakini kichwa cha siku hiyo kilikuwa zaidi ya vyote. Hali ilipozidi kuwa mbaya zaidi, mke wangu aliniambia anipeleke hospitali. Kwanza nilikataa, lakini baadaye nikakubaliana naye. Akanikokota kwenda kwenye zahanati moja ya jirani na mahali tulipokuwa tunaishi. Nilikuwa siwezi kutembea kabisa. Mke wangu akajitahidi mpaka tukakaribia kufika katika zahanati ile. Ghafla nikashindwa kabisa kuendelea na safari. Nikahisi kizunguzungu. Kilichotokea sikujua. Ila nilikuja kushtuka niko nje ya nyumba yangu, nimekaa kwenye mapaja ya mwanamke mmoja ambaye namfahamu. Watu walikuwa wengi sana. Wengine walikuwa wakilia, wengine wakiongea hili na lile. Nilimuuliza yule mwanamke ni kwa nini nyumbani kwangu kuna watu wengi halafu wanalia. Kuna matatizo. Alijibu hivyo yule mwanamke niliyekaa miguuni pake. Matatizo gani? Kuna msiba. Nilishtuka nikataka kumuuliza msiba wa nani, lakini nikashindwa baada ya kumsikia mke wangu akilia kwa sauti ya juu zaidi, pengine kuliko wengine. Tena yeye alikuwa akinitaja jina mimi mume wake. Nikahisi huenda mimi ndiye niliyekufa. Lakini nikapuuza kwa sababu niliweza kujitambua na kujiangalia, nikagundua sijafa. Nilikuwa mzima wa afya njema kabisa. Mara yule mwanamke akasimama akanigusa kichwani. Alipoanza kutembea na mimi nikahisi kumfuata kwa nyuma na kukwenda. Tuliwapita watu mbalimbali wakiwa wamekaa kwenye mikeka, wengine walionyesha kama wananiangalia. Lakini ukweli haikuwa hivyo. Tulifika kwenye jumba moja kubwa sana. Nje palisimama watu kibao wakiwa wamevaa mashuka meupe. Nilipojiangalia mimi, kumbe pia nilikuwa nimevaa shuka jeupe kwa mtindo wa kujifunga lubega kama wenzangu ambao niliwakuta. Niliungana na wale wenzangu, halafu akaja mtu na kutuamuru tuingie ndani. Kule ndani kila mmoja alikwenda kwa mwanamke mmoja aliyekuwa ameshika kitu kama kioo, akawa anaongea naye mambo ambayo sisi hatukuyasikia. Ilipofika zamu yangu nikaenda. Kufika yule mwanamke akasema, na wewe pia umekufa. Siwezi kufa, nilimjibu. Huwezi kufa mara ngapi? Aliniuliza swali, hata mara moja. Kama huamini angalia picha hii. Nilioneshwa picha nikiwa chumbani kitandani, nimelala chali huku nimefunikwa shuka jeupe. Nikajua kweli pale mimi ni marehemu. Ha, ina maana nimekufa kweli? Kaa chini haraka sana. Nilikaa kwa kutii amri hiyo. Mara akaja mwanaume mmoja aliyekuwa amevaa shuka tu, akasimama karibu yangu. Unataka nini wewe? Aliniuliza swali. Nimekoma. Nimekoma jamani, nimekoma. Nilisema kwa sauti ya upole. Rudi kwenye nafasi yako. Nilisimama na kurudi nilipokaa pale nilipofikia. Mkuu, wale ambao bado hawajakatwa ndimi wakatwe haraka ili kuondokana na usumbufu huu. Yule mwanaume aliyevaa shuka alisema akimwangalia mwanamke mwingine.
aliyekuwa amekaa pembeni kabisa kama vile hausiki. Pale pale nilianza kuhisi naishiwa nguvu na kubaini kuwa nipo kwenye ulimwengu mwingine kabisa, ambao unahitaji uvumilivu au maisha ya kuharibu akili ndiyo uweze kuishi. Nyinyi huku simameni. Tulipewa amri sisi tulioingia kwa mstari wa pili. Tulisimama tukaambiwa twende nyuma ya mwanamke mmoja ambaye alishika kisu kikubwa mfano wa jambia. Kama ni lugha ya mtaani ningeweza kusema alishika jibisu. Lilionesha lina makali sana. Basi tulikwenda kuingizwa kwenye chumba kimoja kikubwa ambacho kilitutosha wote. Ndani ya chumba kile mlikuwa na mwanga hafifu, lakini hatukufanya tushindwe kuonana au kuona kitu kingine ambacho tulikikuta. Mfano, tulikuta watu wawili wamelala kama maiti. Mmoja alikuwa uchi wa mnyama, mwingine alivalishwa shuka jeupe kwa mfungo wa lubega. Kaeni chini, tuliambiwa. Mimi nilikuwa wa kwanza kukaa, kwani nilihisi nikijifanya kuleta ubishi na yale mambo yaliyotokea ningeweza kufanyiwa kitu kibaya zaidi, kwani nilishaonekana kama mbishi kuliko wenzangu. Baada ya kukaa, yule mwanamke mwenye jibisu alimfuata mwenzetu mmoja aliyekuwa nyuma kabisa. Akamshika na kumuinua kwa nguvu huku akimwambia, "Inuka wewe, ala!" Yule mwenzetu alisimama haraka sana. Akatumbua macho kuangalia huku na kule. Mara akatokea mwanaume mwingine akiwa amejifunga lubega ya kaniki. Mkuu anauliza wameshapumbazwa, alisema yule mwanaume huku akimwangalia anayemwambia ambaye bado alikuwa amemshika yule mwenzetu. Nilisahau. Shika huu. Yule mwanaume aliingia ghafla, alinyosha mkono na kumpa yule mwenye jibisu unga mweupe sana. Yule aliupokea na kuurusha juu ambapo ulitumwagikia wote mle ndani. Tofauti moja ni kwamba unga ule ulionekana kuwa mwingi kuliko aliopewa kwenye kiganja cha mkono. Pale pale nilihisi kulewa, nikajikuta nazidiwa na kushindwa kujitambua. Baada ya hapo sikujua nini kiliendelea. Nilipokuja kushtuka, giza nene lilitanda ndani ya chumba. Mwanga hafifu sana wa koroboi ulimulika. Nikainua macho juu kuangalia kama tulibadilishiwa chumba au ni kile kile. Nikagundua tulikuwa mle mle. Niliwageukia wenzangu ambapo niliwabaini wote kwamba ni wale wale ambao tumekuwa nao toka mwanzo kwenye gari mpaka pale. Niligundua kuwa mle ndani tulikuwa wenyewe tu. Yule mwanamke hakuwepo. Hilo liliniogopesha, kwani niliamini kwamba atakaporudi ndio maangamizi makuu yangetokea. Mara mwenzangu mmoja wa upande wa kulia kwangu alinigusa begani. Nikageuka kumwangalia. Alijishika kinywa kisha akachezesha mkono wa kulia katika hali ya kuashiria kwamba hakuwa na uwezo wa kusema. Nilishtuka sana kabla sijafanya lolote. Nikaguswa bega jingine. Nikageuka kumwangalia aliyenigusa, naye akashika kinywa chake na kufanya mkono kama huyu wa kwanza, kwamba hana uwezo wa kusema tena. Pale pale nikataka kujijaribu na mimi nikakohoa. Mlio ukatoka. Nikajua sio kipimo kizuri. Nikaimba wimbo wa bendi moja ya Tanzania, sauti katoka. Moyoni nilifurahi sana, ingawa furaha yangu ilikatishwa na mawazo kwamba kuna uwezekano wa awamu ya pili ikanikuta na mimi. Basi nilisimama kwa lengo la kutaka kupita kwa wengine ili kuhakiki kama kuna ambaye hajakatwa ulimi. Mtu wa kwanza alikuwa tayari, wa pili hivyo hivyo. Mpaka wa mwisho nilibaini ni mimi peke yangu tu ndiye ambaye niliyekuwa sijakatwa ulimi. Sasa ningefurahia nini katika hali kama hii jamani? Basi nilirudi kukaa mahali pangu nikisubiri hukumu yangu. Lakini kitu kimoja kilinishangaza.
Wenzangu wote walionyesha hali ya kuchanganyikiwa. Yaani nilipowaangalia walikuwa kama wamelewa pombe. Lakini mimi ndiyo nilijihisi nipo sawa sawa. Mko wote? Mwanaume mmoja aliingia ghafla na kuuliza. Ukimya ulitawala, mimi nikataka kusema ndiyo. Lakini nikagundua kwamba ingekuwa kosa kubwa. Nilibaini kuwa huenda yule mtu alikuja kuangalia nani alikatika ulimi, nani hakukatika. Sasa nikisema ndiyo ingeashiria kwamba nilikuwa bado, kwa hiyo ningekatwa. Niliwaona wenzangu wakiinua mikono juu kama wanaosema tupo. Na mimi nikainua mkono wangu juu ili niwe nao sawa. Maana huenda hata wao kuinua mikono juu kulitokana na nguvu ya dawa. Sasa nisingeinua pia, ingejulikana kwamba sijakatwa. Akatoka na kutokumia zake. Baada ya muda wakaingia wanawake watatu wakiwa wamebeba ndoo za plastiki. Wakaziweka chini na kuondoka. Baada ya muda tena wakarudi wakiwa na mabakuli mengi ya bati, huku kila mmoja akiwa ameshika na kikombe cha plastiki kimoja. Simameni, pangeni mstari mmoja, tuliamriwa. Tulifanya hivyo kwani mpaka hapo tulikuwa wafungwa wa kifo. Nilikuwa na dukuduku la kutaka kujua ni kitu gani walileta ndani ya zile ndoo, mpaka wakaamua kuingia na mabakuli na vikombe juu. Mje mmoja mmoja kwa mstari. Atakayetoka nje ya mstari ataingia matatizoni, alisema mwanamke mmoja. Mimi nilikuwa mwisho mwisho, kwa hiyo sikujua nini kilikuwa kikitolewa kwenye ndoo zile. Mbaya zaidi, kila aliyepokea bakuli lake alitakiwa kukaa nyuma ya wale wanawake waliokuwa kigawa. Nilipobakia mtu wa tatu kupewa bakuli, nilipindisha shingo kulia ili kumchungulia mwenzangu wa kwanza anachopewa. Lakini yule mwanamke alikuwa akichukua bakuli kisha anaingiza ndani ya ndoo na kuchota kitu, halafu anampa muhusika. Nilipofika nafasi ya pili, nikakabidhiwa bakuli yangu kabisa. Mara nikaenda nafasi ya kwanza. Yule mwanamke aliichukua bakuli yangu akaingiza kwenye ndoo na kuchota uji mzito akanipa. Nikapita kwenda nyuma yake. Niliwakuta wenzangu wanakunywa ule uji kwa fujo. Tena wengine walionekana wamemaliza lakini hawajatosheka kwani walikuwa kikomba kwa mikono. Niliinua bakuli yangu na kuipeleka kinywani, nikashtuka. Kwanza uji wenyewe ulikuwa wa baridi. Pili, niligundua ni unga tu uliochanganywa na maji na kukorogwa. Hakukuwa na kupita jikoni wala motoni. Nilisita kunywa, lakini aliyenifuatia nyuma alikunywa haraka na kumaliza. Akaniomba mimi kwani aliniona ninavyosita. Sikuwa na jinsi, nilijitahidi nikaunywa wote nikiwa nimefumba macho. Ilikuwa rahisi kumpa mtu anywe, lakini pia nilishtuka. Niliamini kuwa kwa kufanya vile ningeweza kujifunga mwenyewe. Na kweli mara akatokea mwanamke mmoja na kuuliza, kuna ambaye hajapata chakula? Tulikaa kimya, akauliza tena, kuna ambaye ameshindwa kunywa? Wote tukakaa kimya, akaondoka akiwa ameongozana na wale wenzake. Lakini maswali yangu nyuma yao yakawa haya: kama walikata ulimi watu ili wasiongee, sasa wanapouliza wanategemea kujibiwa kwa njia gani? Niliwaona ni watu wa ajabu sana. Kilichotokea dakika chache mbele sasa kilikuwa cha ajabu zaidi kuliko vitu vyote vya nyuma. Kwani wenzangu wakageuka tabia, wakawa kama wanyama wa porini, tena wale tumbili. Mmoja aliweza kutoka alipokaa na kwenda kumparamia mwenzake au kumsukuma. Naye aliyesukumwa aliweza kusimama na kukimbilia kwingine na kusaka mnyonge wake. Hapo hakuna aliyekuwa akiongea chochote kile. Ni vitendo tu, kwa vile wote walikatwa ndimi zao. Ilipofika saa 1 hivi jioni, tuliitwa nje lile jumba, wote tukatoka. Nikimaanisha na wale wenzetu tuliotofautishwa nao.
Tulikuwa wengi karibia idadi ya wanafunzi wa shule ya msingi kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Kule nje tuliwekwa katika makundi ya watu saba saba. Yaani watu saba walitengwa pembeni, saba wengine wakatengwa kwingine. Sikujua tulitakiwa kwenda wapi, ila moyoni niliwaza na kujiambia, tutakwenda lakini itafika mahali nitajulikana sijakatwa ulimi, na huo utakuwa ndio mwisho wa maisha yangu. Mara wakaja watu wake kwa waume kama saba wakasimama mbele yetu. Mmoja ambaye ni mwanaume akasema kwa sauti, sasa tunakwenda kazini. Kila kikundi kitakwenda na mkuu wa msafara. Naomba mkafanye kazi kwa bidii, atakayetegea atanitambua. Niligunia ndani kwa ndani. Nikajiuliza ni kazi gani ambayo tunakwenda kuifanya kwa makundi. Sikupata jibu. Muda huo huo akaja mtu kwenye kundi letu na kusema tumfuate. Tulitii amri hiyo. Haikuwa rahisi kujua tunatembea au tunafanyaje. Kwani tulifika mahali tukawa kama bado tumesimama, lakini mazingira yakawa yanapishana. Kama pembeni tuliona maduka, baada ya muda kidogo tukaona kitu kingine. Nilichobaini ni kwamba tulikuwa tunatembea, baada ya muda tulifika kwenye kiwanja kidogo. Tuliwakuta watu wengine lakini si wa msafara wetu. Wengi walikuwa wametoka maeneo mbalimbali, jambo ambalo lilinishangaza pia. Ila walivaa kama sisi, mashuka meupe kwa kujifunga lubega. Harakati zilizokuwa zikiendelea pale zilikuwa kama gulioni. Kwani kuna waliokuwa kibeba mizigo kichwani na kuondoka. Sikujua walikuwa wakielekea wapi. Wengine walileta mizigo na kupokelewa kisha wakaondoka zao. Mkuu wetu alituamuru sisi tubebe viroba ambavyo ndani yake hatukujua vina nini na kwenda navyo kwenye viwanja vingine ambako kuna malori yalikuwa pale yakisubiri. Tulifanya hivyo kwa utii, viroba vilikuwa vizito. Lakini sikujua kama ni kwa mimi tu au hata kwa wenzangu, kwa vile sikuwa nimekatwa ulimi. Inawezekana nilikuwa bado nina nguvu za ziada za ubinadamu wangu. Pale viwanjani tuliingiza viroba kwenye maroli yaliyopanga mstari mmoja. Yalikuwa kama 10 hivi. Hakikisheni mnafanya bidii mpaka kuna pambazuka, malori haya yanatakiwa kuanza safari, alisema mkuu wetu. Mwili uliisha nguvu kwani uzito wa viroba na maagizo ya mkuu. Niliamini kuna kufa au kuumia kabla ya kumaliza kazi yenyewe. Kundi letu lilipoisha, lori la kwanza lilikuwa halina hata dalili kwamba limepakia mzigo, na ndio tuliambiwa lazima yote yajae na yaondoke kabla ya kupambazuka. Haya, turudi kule, alisema mkuu akiwa ameanza kutembea. Tulimfuata nyuma kwa mstari, tukivuka mtaa mmoja, tukapita jengo moja la ghorofa kama 11 hadi kwenye kile kiwanja cha mwanzo ambapo tulibeba viroba vingine. Nilichojifunza kwa haraka pale kwenye kiwanja ndiyo makutano ya misukule kutoka pande mbalimbali. Kwa maana nyingine naweza kusema ni kama kitengo cha biashara. Kwani kama nilivyokwisha sema, tulikuta wenzetu wengine kibao wakiendelea na shughuli zao. Nusu saa mbele nilichoka sana. Mwili ulikosa nguvu, lakini wenzangu walionyesha hawana hata dalili ya kuchoka. Ndipo nilipogundua kwamba mimi na wenzangu tulikuwa na tofauti fulani. Nikiwa nakaribia kuweka wazi hali yangu kwa mkuu wa kazi, akatusimamisha katikati ya makutano ya mtaa mmoja na mwingine kwenye barabara kuu la lami na kusema, kuna mtu humu ndani ya kundi hayupo sawa, anyoshe mkono. Tuligeukiana kuangaliana. Hakuna aliyenyosha mkono, ingawa mimi nilijijua ndiye muhusika. Narudia tena, ambaye hayuko sawa humndani anyoshe mkono. Bado hakuna aliyenyosha. Mkuu akasema, twendeni pale mbele. Tulikwenda kusimama mbele ya lile ghorofa, maeneo wanayopaki madereva wa teksi.
Akarudia kusema vile vile, lakini hakuna aliyejitokeza kunyosha mkono. Wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa kuhusu kutambulika, kwamba pengine kwa kuendelea kugoma kujitokeza mkuu angeweza kunitaja. Lakini niliamua bora anitaje kuliko kujitokeza mwenyewe. Basi kama hakuna shauri zake mtu huyo, twendeni tukaendelee kubeba mizigo, alisema akianza kutangulia. Nilijifunza jambo moja kuwa maelezo yake yalilenga kumsaidia huyo mtu. Niliamini alijua kwamba atakuwa amechoka sana kwa kubeba viroba. Lakini pia nilijua kwamba kuchoka huko kulisababishwa na kutokatwa ulimi. Sasa nikijitokeza dawa yake ingekuwa nini? Nilipiga moyo konde kwamba hata iweje katu nisijitokeze, na kweli nikafanya hivyo. Niliendelea kubeba viroba sambamba na wenzangu hadi kulipokaribia kupambazuka. Ikatolewa amri ya kuondoka. Lakini sikurudi kwenye makazi yetu bali kwenda kuoga. Tulikwenda kwenye mto mmoja ambao mpaka leo sijui uko wapi kwa hapa Dar es Salaam. Baada ya kuoga tulirudi kwenye makazi yetu. Kulipopambazuka kabisa tuliitwa kwenye foleni ya ule uji wa unga peke yake, ambapo sasa mimi nilihisi na vimbi wa tumbo kwani lilianza kuwa gumu kupita kawaida. Ilipofika mchana, mkuu alituita wote na kusema kila mmoja anaweza kurudi alikokuwa akiishi na kuzunguka zunguka maeneo hayo hadi jioni. Nilishangaa sana, nilijiuliza ni mwito gani ule uliotolewa. Turudi tulikokuwa tukiishi. Ni jambo la ajabu sana. Mbaya zaidi eti tuzunguke zunguke katika maeneo hayo, ina maana tusifike majumbani. Sasa mimi ningeendaje wakati najijua sijakatwa ulimi? Niliamini ningeweza kuonekana na jamii. Wenzangu walianza kuondoka, karibu wote tulikuwa tumevaa mashuka meupe. Na mimi niliondoka nikiwa nimeongozana na mwanamke mmoja. Njiani nilimpa ishara ya kumuuliza napoishi. Nilimpa ishara kwa sababu sikutaka kusema, niliamini kwa kufanya hivyo angerudi angenisemea kwamba nimeongea. Ishara yake ikaonesha naishi maeneo fulani ya Magomeni. Hii ilikuwa nguvu ya ziada ya rohoni, ndiyo maana niliitambua. Mimi na huyu mwanamke tulitoka na kutembea kuelekea makwetu. Lakini kila nilipokanyaga mimi ndipo alipokanyaga yeye. Mpaka nikajua hataki kwenda alikokuwa akiishi, kwa hiyo nilikwenda naye mpaka maeneo niliyokuwa naishi mimi. Tulisimama chini ya mti jirani na kilabu kimoja cha pombe za kienyeji. Pale tukawa tunawaangalia wapita njia wanakotoka na wanakokwenda. Jua lilianza kuwa kali muda huo. Mara akawa anapita mwanamke mmoja ambaye nyumba yake ilipakana na nyumba niliyokuwa naishi mimi. Nilimwambia kwa ishara ya kimsukule yule mwanamke niliyokuwa naye kwamba yule mtu anayepita anamfahamu. Na yeye akakataa katakata kwamba simfahamu. Akataka nionyeshe ishara kama kweli namfahamu. Ili kumuonesha ishara, niliokota kijiti kikavu nikakivunja kwa mikono na kulia ta. Ghafla yule mwanamke akageuka kuangalia ulikotokea ule mlio, na mimi nikamwambia yule msukule mwenzangu kama ameona. Alinikubalia kwa ishara kwamba amenielewa. Kabla sijaendelea hapa, naomba niseme kitu cha elimu ya kawaida kabisa. Ni kwamba mara kadhaa, hasa nyakati za jua la utosini kwenye saa 6 hivi mchana mchana, ukipita mahali penye utulivu wa hali ya juu, hususani kama kuna miti kisha ukasikia mlio wa kijiti kuvunjika, ujue hapo pana misukule au wachawi. Sasa mmoja anakufahamu, kawaambia wenzake wakamkatalia, ndipo hutaka kuoneshwa ishara. Kinachofanyika ni nguvu za kiroho tu, kwamba kama kweli msukule anakufahamu, mlio wa kuvunjika kwa kijiti utausikia tu na utageuka kuangalia upande husika.
Lakini kama alikuchanganya wakati ya kufahamu, basi huwezi kuusikia mlio huo. Basi yule mwanamke akawa kama ameshtuka, maana alianza kutembea kwa kasi mpaka akapotea zake. Lakini kabla hatujafanya lolote, akapita mtoto wa kiume wa yule mwanamke, nikamnyoshea kidole, akageuka kuangalia tulipo sisi. Akatuona. Alitoka mbio huku akipiga kelele na akilitaja jina langu. Nilimshika mkono yule mwanamke ili tukimbie, lakini akanizuia huku akikazia macho upande alikokimbilia yule mtoto. Mara wakatokea wazee kama sita, wanawake watatu na vijana wa makamo kama saba. Pia alikuwepo yule mtoto aliyetukimbia. Yuko wapi? Ulisema uliwaona wapi? Yuko wapi sasa huyo Jumanne? Wale watu walikuwa wakimuuliza yule mtoto, lakini sisi tulisimama tu tukiwaangalia. Walifika mpaka jirani na tulipo, huku wakiendelea kumuuliza yule mtoto ni wapi alipotuona. Mimi niliwaona hapa hapa, walikuwa wamesimama wawili, wamevaa mashuka meupe. Yule mtoto alisema kwa sauti iliyokosa ujasiri, huenda akilini aliamini ameona vibaya. Lakini jamani, inaweza kuwa kweli? Hivi mnamjua Jumanne aliumwa kichwa cha ghafla sana eh? Akaaga dunia, si ndio? Mzee mmoja alisema. Lakini wengi wanasema alichukuliwa msukule na bibi Mwandoke. Alisema mtu mwingine. Mimi moyo wangu ulifanya pa. Nikavuta picha na kumkumbuka yule mwanamke aliyenipakata siku ile. Nikakumbuka ni bibi Mwandoke kweli, nilimsahau tu. Aidha nikakumbuka kwamba siku moja huyu mwanamke niliwahi kukwaruzana naye nje ya duka moja la dawa baridi. Akaniambia nitakoma. Siku hiyo ilikuwa hivi. Mimi, mama, kama umemaliza kuhudumiwa tupishe na sisi tupate huduma hiyo. Mwanamke huyo, kwani mimi nimezuia nini wewe kuhudumiwa au napenda tu mimi niseme? Mimi, mama basi nisamee mimi. Mwanamke, wewe unanitafuta kijana, angalia sana. Oh, wenzako wenye tabia hiyo waliishia kubaya na leo wanatamani kuwa kama wewe, lakini hawawezi, wamechelewa. Pale pale nikakubali kwamba ni kweli Bi Mwandoke ndiye aliyenitoa duniani na ndiye aliyenipakata siku ile ya kifo changu. Basi yule mwanamke msukule mwenzangu alinishika mkono na kunivuta tukaondoka. Tulikwenda kwenye kibanda cha kuonesha filamu mbalimbali, pia kuonesha mpira. Japo muda ulikuwa mchana, lakini watu walikuwa wengi wakiangalia mpira. Sikumbuki timu gani zilikuwa zikicheza. Mimi na yule mwanamke tulisimama kwa nje kwenye upenyo fulani ambao ulituwezesha kuona ndani. Lakini kule ndani kuna watu kama watatu hivi waliniona ambao wananijua. Walilipuka na kupiga kelele. Ah! Jumanne! Jumanne jamani, Jumanne! Jumanne huyu hapa! Yule msukule mwenzangu akanishika kichwa halafu akaniambia tuondoke. Tuliondoka lakini hatukwenda mbali, tulisimama jirani tu. Wakatoka watu kibao, wakiwemo wale watu watatu, wakawa wanaangazangaza macho huku na kule. Walionekana wanatafuta kitu. Yuko wapi huyu Jumanne? Mtu mmoja aliuliza. Huyu mtu naye nilikuwa nikimfahamu, lakini kwa pale ndani sikumuona. Pengine alikaa mahali ambapo isingekuwa rahisi mimi kumuona. Alikuwa amesimama hapa kwenye dirisha, alisema mmoja wa wale watu walioniona. Amevaaje? Amejifunga lubega kwa shuka jeupe. Yule msukule mwenzangu aliniuliza kwa ishara ya mikono nyumbani kwangu ni wapi. Nikamshika mkono na kumvuta hadi nyumbani. Tulikuta mlango uko wazi, ndani kulisikika muziki wa dini. Mke wangu alikuwa akipenda sana kusikiliza muziki huo. Nilipanda ngazi mbili nikasimama jirani kabisa na mlango.
Umbali wa kama mita 1.5 hivi, nikabisha hodi kwa sauti yangu. Hodi! Ha! Nilimsikia mke wangu akisema huku akitembea kuja mlangoni akaufungua kwa kasi. Ha! Alihamaki tena. Kama nimesikia sauti ya mume wangu? Alisema mwenyewe huku akiangalia huku na kule. Uso wake ulionyesha hali ya kuwa na wasiwasi mkubwa. Akageuka ili kurudi ndani, mimi nikabisha hodi tena. Jamani, hodi! Huku nikigonga mlango kwa kidole cha kati. Mke wangu alipiga mayowe akiomba msaada. Jamani, nakufa! Nakufa jamani, huku nakufa! Majirani walifika mbio, mzee mmoja anaitwa Suluti alikuwa mstari wa mbele. Kuna nini? Mume wangu. Nani? Jumanne? Ndiyo, yuko wapi? Amepiga hodi mara mbili. Yuko wapi sasa? Wakati huo sisi tulisimama umbali wa kama mita 15 hivi tukiwaangalia. Kila mmoja alionyesha kushtushwa na taarifa za mke wangu. Au umesikia vibaya? Mzee Suluti aliuliza akimkazia macho mke wangu. Jamani, sio kusikia vibaya. Pia amegonga mlango. Lakini inawezekana jamani, mnajua kifo cha Jumanne kiliwashangaza wengi sana hapa mtaani. Inaonekana hakikuwa kifo halali. Waliongeongea pale, mwisho watu wakatawanyika. Mke wangu akarudi ndani, sisi tukaenda tena hadi mlangoni. Wenyewe, hodi! Nilisema kwa sauti na kugonga mlango tena. Alichofanya mke wangu safari hii, alitoka mbio huku akilia. Akatupita hadi kwenye mti mmoja mdogo. Jamani, amerudi tena. Jamani, nitakufa mimi. Majirani wakafika haraka kama mwanzoni. Yuko wapi? Yuko wapi? Amebisha hodi tena. Akagonga na mlango. Jamani, hili swala si la kutania. Jumanne atakuwa anafanya hivyo kweli. Cha msingi hapa ni huyu mama kwenda kwa waganga akatulizwa asiweze kuisikia sauti ya mume wake tena. Alisema mzee mmoja anaitwa Mpenda Mawe. Kulitokea kutokubaliana pale. Lakini mwisho wa yote sisi tukaondoka zetu. Baada ya mzee mmoja kusema wasiondoke wasikilizie kama nitabisha tena hodi. Ilivyo ni kwamba mambo yoyote ya ajabu yanapomtokea mtu huwa mlengwa ni yeye. Kwa hiyo wanapotokea watu na kusema wanataka kusikia au kujua, na wao huwa haitokei tena. Tulirudi kambini, lakini njiani tulikutana na misukule wenzetu kibao wakienda sehemu zao. Ni kwamba misukule huwa wanaachiwa muda fulani na kuingia mitaani kwa lengo la kuosha macho yao. Sasa labda nielezee tabia inayokuwepo mitaani wakati misukule wameachiwa kwenye kambi zao na kwenda kuosha macho yao. Mara nyingi huwa inakuwa nyakati za jua kali, kuanzia saa 4:30 asubuhi hadi saa 9 alasiri. Hasa inapotokea anga lote jeupe ndiyo kabisa. Misukule hutoka kwenye makambi yao mbalimbali na kwenda mitaani ambako wengine hufanya mambo ya ajabu. Mfano kwenye maduka, kama wewe unamiliki duka, msukule anaweza kuja kukutembelea bila kumwona. Sasa ili kujua kama ulitembelewa na msukule, mara nyingi utaona sehemu zenye vumbi ndani ya bidhaa zako kuna kuwa na kitu kama kidole kilipita kufuta. Au ukifuatilia sana, unaweza kuweka kitambaa mahali cha kufutia vumbi, lakini baadaye ukakikuta sehemu nyingine. Hilo linawakuta wengi. Ikitokea umeweka kitu ndani ya duka lako halafu ukaanza kukitafuta hicho kitu, akili ikiwa haikumbuki ulikiweka wapi, tambua kwamba msukule aliingia au aliingia na kuhamisha, hata kama utakiona. Ndiyo maana unaweza kutafuta kitu lakini hata ukikiona unakuwa ukumbuki ni wakati gani ulikiweka hapo. Tabia nyingine ya msukule ni kwamba walio hai wanapokuwa wamesimama mahali wakiongea, Wao wakipita kuna kuwa na ukimya wa ghafla. Mara nyingi tabia hii wengi hasa wanafunzi mashuleni husema shetani kapita, si kweli. Bali misukule ndio wanakuwa wanapita. Msukule anaweza kuingia ndani kwa mtu akalala kitandani baadaye akaondoka. Hii itajulikana kwa kitendo cha kutandika kitanda chako halafu ukirudi jioni unakuta kama shuka limejipinda kidogo. Jua msukule alilala. Mara nyingi huwa hawana uharibifu kwa binadamu. Sema tu wana tabia ya kumbebesha mtu mizigo yao. Mfano, unapita mahali na mzigo wako. Wao nao kama wana mizigo yao wanakuwekea juu. Hapo utaweza kuhisi mzigo ni mzito sana. Na safari ni mbali hata kama si hivyo. Mara nyingi muda ambao misukule wanarudi kwenye makazi yao au mtaani wanakopita, wazazi wanakuwa na tabia ya kuwaita au kutaka kujua waliko watoto wao. Utamsikia mama akisema, "Jamani, mmenionea mwanangu hapa." Wakati huo huo nyumba ya pili utamsikia mwingine akiuliza, "Eti Saidi kapita hapa?" Kwa mchana huo huo ni rahisi sana hata mtu wa kawaida kujua kama misukule wanapita. Kwani kama upo njiani unatembea, nyuma yako kuna kuwa na hali ya mlio wa nyayo za binadamu. Lakini ukigeuka unakuwa huoni mtu wala kitu. Na wao misukule wana tabia moja. Wanapotembea nyuma ya mtu, kama mtu huyo atageuka kuangalia nyuma kwa sababu ya kusikia mlio wa nyayo, wao husimama na kumwacha aliye mbele yao kupiga hatua kadhaa za umbali. Basi tulifika kwenye kambi yetu. Baadhi ya wenzetu tuliwakuta nje, wengine wakiwa hawajafika. Lakini pia wapo waliokushafika ila walikuwa wapo ndani. Alikuja kiongozi mmoja akatuambia tuingie. Akawa na tuhesabu mmoja mmoja kuingia ndani mpaka wote pale nje tukaisha. Ulifika muda wa kupata chakula ambapo uji ule ule wa mchanganyiko wa unga na maji bila kupitia jikoni ndiyo tuliopewa kunywa. Kwa mimi ilikuwa kazi kubwa. Kwani kwa wenzangu waliokuwa wamekatwa ndimi waliweza kumudu kunywa, na wao ndio chakula pekee ambacho wanakimudu. Tulitakiwa kwenda kulala saa 11 jioni kwa sababu usiku tulikuwa na safari ya kutoka kwenda kazini. Kazi za misukule mara nyingi huwa hivyo, kwamba lazima ikifika usiku mtoke kwenda kuwajibika. Usiku wa siku hiyo lilitolewa tangazo kwamba kuna tenda ilifika ya mwanamke mmoja ambaye alitaka kulimiwa shamba lake lenye ukubwa wa viwanja vya mipira vitatu, na ilikuwa lazima liishe kwa usiku mmoja. Basi tuliamshwa na milio ya wadudu. Hapa naomba niseme kitu kimoja. Misukule yote ikilala huamshwa na mlio fulani wa wadudu ambao wanasikika wakifanya huwa mlio huo unajirudia mara kadhaa mpaka wote mtakapokuwa mmeshaamka. Tulitoka nje tukaingizwa kwenye chumba kimoja ambacho kina majembe kibao. Kila mmoja wetu alichukua jembe kwa kufuatia yalivyowekwa kwa mistari. Kwa hiyo hakukuwa na kuchagua. Tuliyaweka mabegani na kuanza kutembea kuelekea kwenye hilo shamba la huyo mwanamke. Njiani nilipenda sana kujua kama tenda ile huwa kinacholipwa ni nini. Nikajitahidi mwenyewe kufanya uchunguzi wa kina kwa kutumia akili zangu. Japokuwa ilikuwa usiku, lakini tulipangwa kwa mstari mmoja wa kutoka kulia kwenda kushoto. Kisha baada ya kila mmoja kusimama kwenye nafasi yake, tulipewa amri ya kuanza kulima. Ulikuwa ni usiku wa kwanza kwangu kupambana na kilimo cha namna ile. Ilikuwa ni shurti. Aliyekuwa anaonesha dalili ya kuachwa alipigwa viboko kwenye makalio. Mimi nilipigwa viboko mara tatu, nikapanga kutoa sauti ili kusema, Lakini niliamini kwamba kitendo cha kusema kingeweza kunifanya nikatwe ulimi, kwani kwa wakati huo hakukuwa na adhabu ya kuachiwa huru. Ilibidi nitumie nguvu ya ziada kuhakikisha napambana kulima hadi kufikia hatua ya kuwa sanjari na wenzangu. Ingawa kulikuwa na giza, lakini hali ya kuwepo kwa vumbi ilionekana kwa kuvuta hewa mbaya. Wakati mwingine nilihisi kuna vumbi nzito inaniangukia mwilini kiasi cha kunikosesha amani. Tulipambana na mambo mengi kwenye shamba hilo kwa usiku ule, kama vile kukanyaga nyoka, wanyama wadogo wadogo kutuibukia, wengine wakionesha ukorofi, wengine wakikimbia zao. Naamini ilikuwa kwenye saa 9 usiku ndipo tulipomaliza kulima shamba lote, na hakukuwa na kusimama wala kukaa. Tuliamriwa kuweka mstari mmoja na kuanza kutembea kwenda kuoga. Hakuna aliyejua tunakwenda kuoga wapi, ila baada ya kujikuta tumefika kwenye mto mmoja upo maeneo ya Ubungo, ndio nikatambua kila kitu. Tuliingia kuoga kwa pamoja huku kila mmoja kitaka kuwa wa kwanza kuingia. Miili ilikuwa ikiwasha kwa majani ya shambani. Mbaya zaidi hakukuwa na sabuni. Tulipofika kwenye makazi yetu tulitakiwa kulala kwa sababu kesho yake asubuhi kulikuwa na safari ya kwenda katikati ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya kubeba mizigo ambayo ilitakiwa tuipeleke sehemu nyingine. Tangazo hilo lilinipa wakati mgumu sana mimi. Kwanza nilikuwa nimechoka sana. Pili nilikuwa nina usingizi mzito. Sasa kuambiwa tulale halafu tuamke kwenda kubeba mizigo Kisutu, nilihisi kama naonewa vile. Hata hivyo niliamini kuwa hali ambayo nilikuwa nikiisikia mwilini mwangu haikuwa hivyo kwa wengine, kwani mimi ni kama mzima, hasa ikizingatiwa kwamba bado ulimi wangu ulifanya kazi kama kawaida. Sasa moyoni niliamua kwamba niseme sijakatwa ulimi ili wanitendee hivyo, na mimi niwe sijisikii vibaya kwa kila ambalo litakalokuwa linafanywa juu yangu. Nakumbuka siku hiyo tuliingia ndani alfajiri ya saa 10. Tukalala mimi nikiwa hoi. Kabla hatujachukuliwa na usingizi, mwanamke mmoja kati ya wale viongozi aliingia na kutumwagia unga mwingi kiasi cha kujaa ndoo. Mwanamke mmoja kati ya wale viongozi aliingia na kutumwagia unga mwingi kiasi cha kujaa ndoo. Nilikuja kushtuka saa 1 asubuhi, mwili ukiwa na nguvu za ajabu mpaka mwenyewe nikashangaa sana. Sikuwa na dalili yoyote iliyoonyesha kwamba usiku uliotangulia nilitoka kulima. Nilipojiuliza sana nilipata jawabu kwamba ule unga tuliomwagiwa usiku ulichangia mimi au na wenzangu kuamka na nguvu. Basi jua lilianza kuchomoza, akaingia mwanamke mmoja akiwa na ndoo yenye uji. Akaingia mwingine na mwingine. Tukatakiwa kunywa uji ule ule wa unga mbichi na maji. Nilianza kuhisi tumbo langu kuharibika, kwani sikuwa nimewahi kula uji wa unga wa namna ile toka nizaliwe. Baada ya kumaliza kunywa uji ule tulitakiwa kuanza safari, na wakati huo huo jua lilishapanda. Ilikuwa kama saa 2:30 tulisimama na kuanza kuondoka kwa msafara. Nje mkuu mwanamke alimshika kichwa kila mmoja wetu na yeye akawa mbele. Msafara wetu ulipita kwenye makazi ya binadamu, huku tukikuta watu wakiendelea na shughuli zao za kila siku. Wakati tunapita katika makazi hayo, yule kiongozi kule mbele alikuwa akisimama pembeni yetu, wakati mwingine akienda mbele au kurudi nyuma kabisa, kama vile mchunga kondoo anavyofanya akiwa machungani. Tulipofika sehemu fulani tuliingizwa kwenye uwanja, kisha tukakalishwa chini, kiongozi wetu akatoka. Lakini ghafla alirudi na kutuashiria tuondoke. Kumbe kuna shughuli ya kiserikali ilikuwa inakuja kufanyika mle. Basi tuliondoka ndani ya uwanja huo na kwenda maeneo ya katikati ya mji, ambako tulifika kusimama nje ya duka moja la nguo. Tulikuwa kama 17 hivi.
Lakini ilibidi tusimame wote sehemu moja kwa uwezo wa kishetani ili wapita njia wasituone. Kilichokuwa kikifanyika sasa, kila aliyepita sisi tulimzomea, hali iliyofanya tusionekane na yeyote. Ila kuna wakati alipita mzee mmoja akiwa amebeba mfuko wa rambo. Akasimama na kutuangalia kwa mshangao mkubwa, huku akisema sema maneno fulani ya chini kwa chini. Ni kwa nini mzee huyu alisimama kutuangalia na kusema maneno ya chini kwa chini? Ni kwamba alikuwa ametuona. Na kwa nini yeye aliweza kutuona? Ni kwamba alikuwa mchawi. Kwa maana hiyo, akiwa anapita pale alitushangaa kutuona maeneo yale. Wakati si kawaida na alijua sisi ni misukule. Yule kiongozi wetu alimkazia macho kama anayemtaka apite na 50 zake, lakini yule mzee akawa kama hamjali wala kumwangalia. Matokeo yake akanikazia macho mimi, kisha akawa ananisogelea mpaka jirani yangu na kuipeleka midomo yake sikioni mwangu na kuniambia, "Mbona wewe hujakatwa ulimi? Ina maana huyu kanjunju wenu hajakugundua?" Kabla sijamjibu nilimwangalia yule kiongozi, naye akawa anakuja kwangu, kwa hiyo nilibaki kimya tu. Yule mzee akageuka. Alipomuona kiongozi wangu anakuja, yeye akaondoka zake kwa haraka sana, huku akigeuka geuka kutuangalia. Yule kiongozi aliponifikia akanishika kichwa, akaniangalia kwa kunikazia macho. Kisha akaweka kidole midomoni kwa ishara ya kunionya jambo. Mimi nikabetua mabega kama kumwambia sijafanya baya lolote. Mara akatokea mzee mmoja mwenye asili ya Asia. Mkononi alishika mfuko mkubwa wa karatasi. Akasimama kwenye geti kubwa la duka, akatumbukiza mkono mfukoni na kisha kutoa funguo nyingi. Akafungua geti kubwa. Kiongozi wetu aliongea naye kitu kisha akatuashiria kuingia ndani ya lile duka. Tulifanya hivyo. Tuliingia wote, ambapo tulipitiliza hadi kwenye uchochoro mmoja na kutokea sehemu nyingine ambapo kuna godown kubwa lenye vitu. Hapa nataka kusema jambo. Ni kwamba mara nyingi ukimwona mtu amesimama mahali kama anakazia macho sehemu, huwa anaongea na mchawi au na wachawi. Kitendo hiki hata ukiwa huna dawa kinaonekana, kwani kiko wazi sana. Na mtu anapokuwa anaongea na mchawi, huwa anatumbulia macho sehemu moja kwa muda unaozidi sekunde 30 au zaidi, huku mikono yake ikiwa kama inafanya vitendo kwa mbali. Mara nyingi mtu aina hii anapokuwa katika maongezi yake, ukipita na kusimama mbele yake utaona anakasirika, au wakati mwingine anainama ili kukupisha upite, yeye aendelee na mazungumzo. Pengine wapo ambao watashangaa kusikiliza kwamba mtu anaweza kuongea na wachawi. Wapo wengi sana. Kuna watu wanapelekewa dawa za biashara na wachawi, na humlazimu mchawi huyo kuhakikisha haonekani na watu katika macho ya kawaida. Basi godauni lilisheheni maboksi kwa maboksi hadi juu. Kama yangetakiwa kusafirishwa kwa gari, labda malori makubwa 20. Tulichotakiwa kufanya sisi ni kila mmoja kubeba mmoja na kutoka nje, ambako tulisimama nayo yakiwa kichwani. Tulipotimia wote tulitoka na kuanza msafara wa kwenda Kariakoo kwenye gorofa moja. Yaani juu kabisa. Nadhani ni gorofa ya 7 tena kwa kutumia ngazi. Sijajua hadi leo hii ndani ya maboksi yale mlikuwa na nini, ila ninachoweza kusema ni kwamba yalikuwa mazito sana. Kama ningetakiwa niotee, ningesema mlikuwa na majembe au vigae. Wote tulipomaliza kuyatua tulirudi kule kule kubeba mengine. Jua lilikuwa kali sana, lakini hakukuwa na namna wala uwezo kukataa, kwani ni vigumu kutokana na mazingira yale. Misukule siku zote wanakuwa ndani ya amri moja ya kiongozi wao.
Katika pitapita yetu kuna wakati nilibaini kwamba wapo watu waliokuwa wakituona ambao kama nilivyokushasema ni wachawi. Ingawa kwa muda huo hawakuwa wakifanya shughuli za kichawi. Kuna wakati tulikutana na bibi kizee mmoja ambaye pia ni mchawi. Yeye alipotuona alitukimbilia na kusimama mbele kabisa kwa kiongozi. Sijui aliongea naye nini. Ila nakumbuka kiongozi alituangalia kisha akaja mpaka kwangu. Akanishika tena kichwa kisha akarudi mbele ya mstari na kuanza safari. Sikujua kulikuwa na nini hadi mambo yale yakawa yakitendeka vile. Nilijifikiria sana ni kwa nini mimi tu ndiye niliyekuwa nikishikwa kichwani wakati tuko wengi. Mawazo yalinijia kwamba huenda ni kwa sababu sijakatwa ulimi, kwa hiyo wachawi walikuwa wakinigundua kwa ishara fulani, lakini kiongozi wa msafara alikuwa akishindwa kunitambua. Moyoni nikasema liwalo na liwe. Lakini uwezo wangu wa kubeba mizigo ulikuwa mdogo sana kuliko wenzangu. Pia nilihisi kwa sababu ya kuwepo kwa ulimi kinywani. Kwenye saa 7 mchana tukiwa tunarudi kule kwenye godown. Sasa wakati tunavuka barabara mbele kidogo ya kituo cha daladala, mwenzetu wa mwisho alichelewa kuvuka. Gari lililokuwa linakuja kwa kasi ya ajabu likamkumba na kuparamia miti ya pembeni. Likarudi tena barabarani na kwenda kugonga daladala la mbele yake. Basi tulimvuta mwenzetu hadi nje ya barabara pembeni ya soko la Kisutu. Watu walioshuhudia ajali ile pale sokoni wakawa wanaulizana ni kitu gani kilisababisha dereva wa gari lile ambalo ni lori kuyumba na kugonga mti kisha gari. Sasa yule dereva kwa nini kaparamia mti kisha kagonga daladala? Kalewa nini? Muuzaji mmoja wa sokoni aliwauliza wenzake. Hapa nataka kuweka wazi au kutoa elimu ya mambo haya ya barabarani na uwepo wa misukule. Mara zote inapotokea ajali iwe ndogo au kubwa, watu wakashikwa na mshangao kutokana na mazingira ya ajali yenyewe kwamba haikupaswa kutokea. Ujue misukule ilikuwa inakatiza barabarani. Mbaya zaidi, hakuna viumbe vizembe kwenye kukatiza barabara kama misukule. Kwanza wapo polepole sana. Pia wanapokatiza huwa wanaangalia mbele tu aliko kiongozi wao. Sasa hii ni kwa madereva. Inapotokea mtu wa ajabu yuko mbele yako, usimkwepe hata siku moja. Na ndiyo itakusaidia gari lako kutopata ajali kama vile. Basi tulimbeba mtu wetu hadi kwenye eneo moja ambalo halikuwa na watu wengi. Kisha yule kiongozi wetu akatutaka tukae chini wote. Tulifanya hivyo. Kisha yeye akasimama mbele ya yule msukule aliyekumbwa na gari. Akamwinamia polepole huku akisema maneno. Kufumba na kufumbua, wote wawili wakawa hawapo pale. Lakini kabla hatujaanza kushangaa zaidi, yule kiongozi akatokea peke yake na kusimama pale pale alipokuwa amesimama kabla ya kupotea. Akatuashiria kusimama, tukatii. Akaanza kutembea kuelekea mbele na sisi tukamfuata kwa nyuma mpaka kwenye lile godown ambapo tulibeba mizigo na kupeleka Kariakoo. Hili duka la Kariakoo ambalo tulikuwa tunapeleka mizigo lipo hadi leo. Ila si rahisi kulitambua. Tukiwa tunakwenda kuchukua mizigo safari ya mwisho, tulikutana na misukule wengine wakiwa wamebeba ndoo za maji za lita 20. Walikuwa wakitokea maeneo ya katikati ya jiji wakienda pale pale kwenye viwanja sehemu moja ambayo ujenzi ulikuwa ukiendelea. Hapa pia naomba nifafanue. Ni kwamba katika sehemu penye ujenzi unaoendelea mara nyingi, hasa kwa wale vibarua, mnaweza kujikuta asubuhi mkifika eneo husika kuna mapipa yana maji, lakini aliyejaza hajulikani. Wakati jioni mlipoondoka mliacha kuna maji.
Hapo mjue maji hayo hujazwa na misukule usiku na si vinginevyo. Kingine ambacho watu hawakijui ni kwamba mitaani misukule ipo ya aina nyingi. Iko ambayo inakuwa sanjari. Unaweza kwenda mahali ukakuta kijana anauza bidhaa ndogo ndogo na akakuhudumia, lakini kumbe ni msukule. Lakini sasa misukule huwa haiongei. Ila sasa unapokuwa unahudumiwa hapo, anayekuwa anaongea na wewe si yule anayekuhudumia, bali ni nguvu ya kiroho iliyotengenezwa kichawi ipo pembeni yake. Ogopa sana unapopita mahali kisha unakutana na wauza kahawa. Hawa vijana baadhi yao huwa waongei sana. Ukimwita mahali anakuja na kuanza kukusikiliza wewe. Akisha kupa kahawa haongei maneno mengine zaidi ya kukuangalia usoni. Mara nyingi kwa kufanya hivyo huwa wanacheza na midomo yako, ambapo anakuwa anajua nini unachotaka mapema kutokana na kukariri mafunzo ya kazi yake hiyo. Kama unataka kukubaliana na mimi ni kwamba unapowaita baadhi ya wauza kahawa, japo sio wote, nasema baadhi. Ninaposema baadhi inamaanisha sio wote. Yule ambaye atakujia akifika na kuangalia tu badala ya kukuuliza, jaribu kumchunguza ngozi ya mwili wake. Kama ni msukule, ngozi yake itaonesha rangi nyeusi, lakini si ya kibinadamu. Inakuwa kama weusi wa nguo aina ya kaniki. Halafu ukimkazia macho kwa muda wa sekunde 10, anayakimbiza macho yake kisha anakuangalia kwa kuibia. Hawa misukule, narudia tena, inaongea kwa kusaidiwa na nguvu ya roho chafu ambayo inakuwa pembeni yake. Endapo utamkazia macho kichwani utaona naongea, lakini sauti inatokea kwa pembeni yake kidogo. Kinachofanyika na misukule hii ni kama mashine za kukusanyia pesa za mabosi wao, kwani huwa hawapotezi hata senti 5. Naamini nimeongea kwa kirefu. Basi tulipomaliza kubeba yale maboksi tulipelekwa kwenye daraja moja hivi. Wakati huo kulikuwa na maji yaliyojaa kwa sababu ya mvua ilionyesha siku 2-3 nyuma. Misukule wote tulioga pale. Tulipomaliza tulirudishwa kwenye kambi yetu ambapo tulipewa chakula kile kile. Kwa mimi chakula hiki ilikuwa kama kunidhulumu haki yangu ya ubinadamu, kwa sababu kilikuwa kipiti kooni mwangu na nilikuwa najilazimisha tu. Kwa vile nilijua nitakuwa naibua maswali kwa wagawaji endapo ningekataa kwa njia yoyote ile, nikimaanisha ya vitendo au kusema. Nakumbuka ilikuwa hivi. Wiki mbili mbele baada ya zoezi la kubeba yale maboksi siku hiyo, tuliamka asubuhi ya saa 1 hivi. Kiongozi mmoja mwanamke aliingia na kututoa nje. Huko walitugawa katika makundi matatu ya watu watano watano. Mimi na wenzangu wanne tulitakiwa kutoka nje ambako tulimkuta mzee mmoja aliyevaa shuka jeupe sana. Tukakabidhiwa kwake na kuondoka hadi Msimbazi kwenye maduka. Mimi niliingizwa ndani ya duka moja na kutakiwa kusimama karibu kabisa na bidhaa huku anayeuza bidhaa hizo akiwa mbele yangu akiongea na wateja. Nilichobaini ni kwamba yule mtu aliyekuwa akiuza ambaye ni msichana hakuniona mimi wakati naingia, na pia hakumuona yule mzee. Sasa sikujua yule mzee alikuwa akihusika vipi na duka lile. Ila ni kwamba yule mzee alinisogelea sikioni na kuniambia kazi yangu itakuwa kuwaita wateja. Akanifundisha kwa ishara jinsi ya kufanya hivyo, halafu akanitaka nifanye jaribio moja ili aone kama nitakuwa nimeweza nikafanya. Alinishika kichwa akaninongoneza jambo ambalo nililisikia kwa hivi: hutakuwa ukionekana na watu, wala huyu anayeuza hataweza kujua yuko na wewe. Kwa hiyo utafanya kazi yako kwa staili hiyo huku ukizingatia kwamba uwezo wako ni mkubwa kuliko unavyofikiria. Ikifika mchana utaletewa chakula ule.
Wakati wa kula hakikisha unakaa chini katikati ya duka. Unapoona muuzaji anatembea kuja ulipo, mnyoshe kidole kisha kielekeze upande mwingine na yeye ataelekea huko, ili asije akakukumba na kujua kuna kiumbe ndani. Ikifika jioni wakati wa duka kufungwa, nitakufuata kukurudisha kwa mapumziko. Ukisubiri kazi hii hii ifanyike tena kesho yake. Amini nguvu yako ni kubwa sana. Hakuna binadamu anayeweza kushindana na wewe hata siku moja. Kabla hajaondoka mtu huyu alinishika tena mkono. Wakati anaondoka aliinua ubao mmoja unaozuia wateja wasiingie kirahisi eneo lenye bidhaa. Alipofika mlango mkubwa alisimama, akageuka na kuniangalia kwa muda. Kisha akanipungia mkono wa kuniaga. Hapo ndipo nilipogundua aliyekuwa akiuza hakuwa namuona. Kwani mambo yote hayo yalifanywa mbele ya macho yake na hakuwa na hili wala lile. Nilianza kuita wateja kwa ishara. Nilipeleka mikono mbele na kufanya ishara ya kuita, huku nikiirudisha kifuani kwa muda wote. Nilipohisi kuchoka nilifanya kwa mkono mmoja huku mwingine nikiupumzisha, na baadaye kuusaidia ule uliokuwa ukiita. Kusema ukweli, wateja walikuwa wakija kwa wingi, na kila aliyeingia alijikuta akikubaliana na bidhaa ya hapo na kununua. Ilivyo ni kwamba katika biashara yoyote ambayo misukule inafanya kazi ya kuita wateja, unaweza kujikuta unatoa fedha kununua kitu cha bei kubwa ambacho duka moja ulilopita nyuma bei yake ilikuwa ya chini. Msukule anapokaa dukani kufanya kazi ya kuita wateja, nguvu kubwa hutumika na ndio maana si rahisi kubadili mawazo. Mara nyingi mteja akishanunua bidhaa, akishavuka mlango wa kutoka tu ndiyo huanza kukumbuka kwamba bidhaa aliyoinunua duka la nyuma yake bei ipo chini zaidi. Basi nilifanya kazi ya kuita wateja hadi saa 7 mchana ambapo nililetewa chakula. Ni kile kile unga uliotiwa kwenye maji na kukorogwa. Aliyeniletea chakula hiki ni mwanamke mmoja mtu mzima hivi. Aliingia kwenye duka na kusimama pembeni kabisa jirani na ukuta kisha kaniita. Alinipa bakuli akiniashiria nile, lakini yeye akawa amesimama pale pale pembeni ya muuzaji akisubiri chombo hicho ili aondoke nacho. Nilikaa chini na kula kama nilivyoelekezwa na yule mzee. Muda wote wa kufanya hivyo wateja walipungua na kutuingia dukani. Hapa nataka kusema jambo moja ambalo mtalielewa, kwani ni jambo la kawaida sana na hutokea kwenye jamii yetu. Mara nyingi muda wa mchana biashara hazichanganyi sana, uongo kweli? Unaijua sababu? Naamini wengi mtajibu ni kweli. Sababu kubwa ni kwamba biashara nyingi duniani zinaendeshwa kwa imani za kishirikina. Naweza kusema katika kila biashara 165 zinategemea ushirikina. Ushirikina mwingi ni ule wa kuwepo kwa vitu, hasa misukule kwa ajili ya kuvuta wateja kwenye biashara hizo. Sasa kinachofanyika ni kwamba hii misukule kazi yao kubwa ni kuita wateja kwa ishara kama nilivyoisema. Kazi hii hufanywa kwa muda mrefu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana, ambapo hupumzika kula. Sasa katika kipindi hiki cha mlo, kwa sababu misukule huacha kuita, wateja nao hupunguza kasi ya kuingia kwenye maduka. Hii hutokea hata kwenye maduka ya mtaani ambayo wamiliki wake wanatumia misukule. Ikifika wakati wa kula utaona wateja tu ni wachache sana. Hata wateja wenyewe kama wapo majumbani mwao hujisikia uvivu kutoka kwenda dukani. Mara nyingi baada ya mlo hufuatiwa na mapumziko mafupi, lakini baada ya hapo shughuli huendelea. Ndiyo maana kuanzia saa 8 na kuendelea biashara huchanganya tena, kwa vile misukule mingi huwa imesimama ikiita wateja. Sasa hili zoezi lina kitu kimoja cha ajabu.
Wamiliki ndio wanaojua kwamba yupo na msukule anaitia wateja. Lakini kuna wauzaji ambao huwa wajui kama anauza akisaidiwa na misukule. Ila kwa wale wauzaji ambao watataka kujua kuwa ndani ya duka analofanyia kazi kuna misukule, atatakiwa kuangalia dalili hizi. 1. Mara nyingi akiwa ndani ya duka atakuwa na hisi kama kuna mtu anatembea. Akishtuka anakuta hali ya utulivu. 2. Wakati mwingine akiwa amekaa atahisi damu zikimsisimka mwilini na nywele zikichachamaa. Hapo ina maana msukule umemfuata na kusimama nyuma yake. Kisha unamdhihaki kwa kumng'ong'a. 3. Akitoka kwenda chooni, akirudi na kuchunguza sana ndani ya duka, ataona kuna mabadiliko. Lakini haya mabadiliko yanataka kutumia akili sana kuyabaini. Mara nyingi mabadiliko haya ni mfano, gazeti liliwekwa likiwa limekunjwa ukurasa wa kwanza upo kwa ndani. Lakini litakutwa ukurasa wa mwisho ndio uko kwa ndani, wa kwanza upo nje. 4. Ndani ya duka ikipulizwa pafyumu aina yoyote, hata uchomwe udi, harufu yake haikai hata dakika 5. Wengi wamekuwa wakiamini pafyumu hiyo si nzuri, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu ya misukule. Wao humaliza harufu yoyote nzuri kwa uwepo wao tu. Uzuri ni kwamba misukule inayowekwa ndani ya maduka hushindwa kuzuia kuibwa kwa pesa. Mfano, mmiliki wa duka amemwajiri kijana kuuza. Halafu kijana huyo akawa anaiba pesa za mauzo. Msukule hata ukiona, hautakuwa na uwezo wa kuzuia huo wizi. Basi nilipomaliza kula nilimpa bakuli yule aliyeniletea chakula, akapokea kisha kaondoka zake. Huku akimng'ong'a yule muuzaji ambaye naye hakuwa na hili wala lile. Niliokota kipande cha karatasi nikajifuta mikono kisha nikakiachia. Kikaanguka chini. Yule muuzaji alishtuka kwa karatasi hiyo kuanguka, lakini hakufanya kitu, akaangalia juu kwenye feni. Akaamini ndilo lilisababisha kuanguka kwa karatasi hiyo. Lakini hakutaka kujua kilianguka kutokea wapi. Nilikwenda kukaa pembeni kidogo jirani na mlango wa kutoka kwa uani ili nipumzike kabla ya kuanza tena kazi ya kuita wateja. Baada ya muda nilisimama nikaanza tena kuita kwa staili ile ile ya kuinua mikono na kufanya ishara ya kuita ambayo kila mmoja wenu anaijua. Nilifanya shughuli hiyo hadi saa 12 jioni alipokuja yule mzee kunichukua. Huyu mzee nilivyomjua alikuwa wakala, yani kazi yake kubwa ni kuwafanya misukule kwa wenye maduka wanaohitaji kwa malipo maalum ya pesa za kawaida. Hii ipo hata sasa. Wapo wamiliki wa maduka ambao hawana misukule. Kwa hiyo wanatafuta watu wanaomiliki misukule na kuongea nao. Kisha wakishapatana ndio inakuwa kama vile. Hata hivyo, mmiliki wa duka anatakiwa uwe mtu wake wa karibu ndio awe msukule. Hii huleta faida kubwa kama una biashara kuliko kutumia misukule ya kukodi. Kisheria na maanisha mfumo wa kuwa mtu wa karibu ili awe msukule. Inatakiwa unayemuua awe yule aliyekukaa sana moyoni. Kama ni watoto unatakiwa uchague unayempenda kuliko wote. Ama mke wako, ama mume wako, baba au mama. Basi nje ya duka nilikuta misukule wengine kama 9 hivi, wakiwemo ambao tuko wote kule kambini. Mnaweza kujiuliza nilijuaje wale ni misukule baada tu ya kutoka kwenye duka. Ni kwamba hakuna msukule unaovaa nguo tofauti na shuka jeupe kwa kujifunga lubega. Pia mashuka hayo huwa machafu sana kwa mwonekano. Kingine, misukule ni mieusi kutokana na kuishi katika mazingira machafu.
Kutopaka mafuta na kutegemea uji ambao ni mchanganyiko wa unga na maji tu bila kupitia jikoni. Nywele za misukule lazima ziwe ndefu na za kujisokota, kwa sababu baada ya kuoga hakuna kuchana. Unadhani hapo nini kitafuata? Basi tuliondoka wote, lakini sikwenda moja kwa moja kambini, kwani yule mzee aliwapitia misukule wengine ambao nao aliwatawanya katika maduka mbalimbali. Kuna sehemu tulipita nikamwona mzee mmoja jirani na nyumbani kwangu ninamfahamu. Nikawaambia wenzangu kwa ishara kwamba namjua yule, wakakataa. Nikaminya vidole viwili vya mkono wa kulia kisha nikavibetua vikalia ta. Mzee yule alishtuka na kugeuka kuangalia tulipokuwa tumesimama sisi. Kule kugeuka nikawaambia wenzangu mmiona kwa ishara ya mikono, wakaamini. Tulitoka eneo lile na kwenda kuwapitia misukule wengine waliokuwa sehemu mbalimbali za katikati ya jiji. Si rahisi kuamini kuwa wapo misukule waliokuwa kando kando ya bahari ya Hindi, maeneo ya posta ya zamani, wakifanya shughuli mbalimbali za kijamii. Walipochukuliwa wote tulirudishwa kwenye maskani yetu. Hapa nataka kusema kwamba katikati ya jiji kuna misukule wengi ambao wapo kwa ajili ya kufanya kazi za watu, hasa hasa biashara ndogondogo kama kuuza maji, juisi, vocha na pipi ambazo ni za kubeba mkononi. Unaweza ukawa umeshanunua bidhaa kwa hawa misukule lakini bila kujijua mwenyewe. Ila kwa ishara ambazo ziko hapa utajua kuwa siku moja uliwahi kumuungisha msukule. Ukiachilia mbali na ile dalili ya misukule wanauza kahawa, hawa wana ishara au dalili nyingine kabisa. Ukiwa kwa miguu au kwenye basi, huja mpaka dirishani na kukukimbizia boksi lenye bidhaa. Lakini sasa kama umewahi kuona kwa mwenzako au wewe mwenyewe kushuhudia unanunua kitu, halafu ukisharudishiwa chenji mbele ya safari unakuwa hujui ilipo, ujue ulifanya biashara na msukule. Pia misukule hawa wana tabia ya kuonesha ufundi mkubwa wa wapo kazini, kwani linaweza kuja gari nyuma kwa mwendo kasi, ukajua anagongwa, lakini atakavyolikwepa wewe mwenyewe hutaamini. Kifupi, wawapo kazini wamekuwa ni wakupitia au kuashiria ajali ajali tu. Mara waruke na kukwepa pikipiki, mara wapigiwa honi na madereva wanaokimbiza magari. Lakini cha ajabu sasa, hakuna dereva atakayewapigia honi kisha akachanganya na kutukana matusi kama watu wengine wa kawaida. Basi usiku wa siku hiyo ulikuwa wa kipekee, kwani tukiwa tumelala alikuja mwanaume mmoja na kutuamsha. Kisha akasema kuwa kila aliye na kucha hatakiwi kuzikata, kwani imebainika kwamba wapo wanaokata kucha kwa kutumia meno. Kumbe bwana, kila mtu duniani ana kazi yake na ujuzi wa kitu anachokijua yeye. Ni kwamba misukule huwa haitakiwi kuwa na kucha fupi, kwani zinawapa uwezo na ujuaji. Yaani msukule unapokuwa na kucha fupi, unaweza kutoroka kutoka kwa bosi wake au bosi wake anaweza kukosa uwezo wa kumcontrol. Ndiyo maana sifa kubwa ya msukule ni kuwa na kucha ndefu sana, zinazokaribia njiti ya kiberiti. Basi yule mtu akatutaka wote tusimame ili kukaguliwa kila mkono na kucha zake. Mimi nilibahatika, kwani licha kutokatwa na ndimi, lakini pia kucha zangu sikuwahi kuzikata iwe kwa meno au kwa njia nyingine yoyote. Sasa nikawa najiuliza, wale watakaokutwa na kucha fupi kwamba wamezikata watachukuliwa hatua gani? Nikasema moyoni, ngoja nitaona hapo hapo. Na baada ya ukaguzi kumkuta msukule wa 7 wa 8 akabainika amekuwa kikata kucha kwa meno. Akachukuliwa na kupelekwa mahali pengine. Mpaka zoezi linakwisha, misukule waliobainika kukata kucha walikuwa 4 tu. Wote walipelekwa kwenye chumba kimoja.
Lakini hatukujua walichotendewa huko zaidi ya sisi kuamriwa tulale ili tuwahi kuamka eti kuna safari ya kwenda Kariakoo. Ilikuwa asubuhi ya saa 2:30 ndipo tulipoanza safari ya kwenda Kariakoo. Mkuu wa msafara wetu alikuwa mbele kama kawaida, huku kila wakati akisimama pembeni na kuangalia usalama wetu kabla sijaendelea mbele ya safari. Ni semi ambalo sikuwahi kulifanyia kazi hata siku moja. Mpaka leo sijajua kama ni mimi tu au hata misukule wenzangu. Ni kwamba nilikuwa nawaza nyumbani kwangu kama kawaida. Namuwaza mke wangu, namuwaza na mwanangu. Lakini linapofika suala la hisia za kimapenzi sikuwa nazo hata chembe. Nadhani ni eneo ambalo wachukuaji wa misukule hukimbilia kulifanyia kazi kwa sababu za kuogopa mimba, maana tulikuwa wanawake kwa wanaume, na kama sikuidhibiti hali hiyo, kuna watoto wangekuwa wanazaliwa na misukule. Sijui ingekuwa vipi, maana kwenye maskani tulikuwa tunalala bila kujali mwanamke wapi, mwanaume wapi. Kariakoo tulifikia kwenye eneo fulani, tulisimama kwa dakika 10 na mkuu wetu. Kwenye saa 3 akaja mzee mmoja wa Kiarabu akaongea na mkuu wetu. Kisha akaja kutuangalia sisi kama anayetukagua, ili kujua kama tunaweza kukifanya alichotuitia au la. Lakini hawa ni wengi, mimi nataka nusu yake tu, alisema yule Mwarabu. Na pale tulikuwa kama 15 hivi. Sasa wengine nitawapeleka wapi muda huu? Wenza wengine kule wameshapangiwa majukumu, alisema mkuu wetu. Ongea na Kasim, yeye anataka pia, yule Mwarabu alimwambia mkuu wetu. Nikajua kumbe wanafahamiana sana, kwani isingekuwa rahisi yamtaje Kasim kama hawakuwa wakijuana kwa undani. Pale pale mkuu alisimama wima akanyosha mikono juu. Kufumba na kufumbua, mwanaume mwingine Mwarabu pia alisimama mbele yake, wakawa wanazungumza. Basi haina shida, hawa watakaobaki nitawachukua mimi, yule Mwarabu alisema. Mimi niliamini ndiye Kasim aliyetajwa na yule Mwarabu wa kwanza. Baada ya kusema hivyo, mkuu alisimama wima tena na kunyosha mikono kama mwanzo. Kufumba na kufumbua, yule mtu akafutika. Yule Mwarabu wa kwanza akamfuata mkuu na kumwambia, nawataka sasa. Mkuu wetu akaanza kutubagua kwa idadi, kila aliyemgusa bega alitakiwa kusimama pembeni mpaka kukawa na makundi mawili. Kundi moja likabaki kwa yule Mwarabu, jingine nikiwemo mimi. Tuliondoka na mkuu hadi maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam, ambako tuliingia kwenye jumba moja kubwa ambalo ndani yake mlikuwa na watu wanakata makaratasi kutoka ukubwa uliokuwepo na kuwa vipande vidogo vidogo. Wale watu walipotuona waliacha shughuli yao na kisha wakatupokea na mkuu wetu. Walionekana si misukule, sasa sijui walituonaje sisi. Lakini nilichoamini walikuwa wachawi, kama ambavyo nimekuwa nikisema mara kwa mara kwamba wao ndio wenye uwezo wa kuona na kutambua misukule. Basi tulikalishwa kwenye mikeka, kisha mmoja wao akaondoka na kuingia mlango mwingine. Baada ya muda akarudi na kuambia wenzake waendelee na kazi, na yeye pia akaendelea na kazi. Mara kule kwenye mlango alioingia na kutoka yule mtu mmoja. Akatoka yule Mwarabu aliyeongea na mkuu kwa kufanya tukio la kufumba na kufumbua. Alipofika pale tulipokuwa sisi na mkuu wetu, akatunyoshia mkono wa ishara ya salamu na sisi tukafanya hivyo hivyo kwake. Akamshika mkono mkuu wetu na kumvutia pembeni. Nadhani lengo lao lilikuwa kuongea, ila sisi tusisikie au kujua kitu. Walitumia muda mrefu, nadhani kama nusu saa nzima.
Na walionesha dalili za kutoelewa na mambo fulani fulani, kwani nyuso zao zilionesha ni watu waliokuwa wakipingana sana. Mwisho wa yote walishikana mkono wakaja tulipo, mkuu akatuamuru tusimame, tukatii amri hiyo. Akatupa ishara ya kumfuata, tukatoka naye na kushika njia kuelekea baharini ambako tulikwenda kuingia kwenye chombo kimoja kama meli. Lakini kusema ukweli haikuwa meli. Hapo ilikuwa safari ya kwenda Zanzibar. Tulikaa ndani ya kile chombo kwa nusu saa, kisha kikaondoka kuelekea Zanzibar. Sisi misukule tulikuwa 8. Wenzetu 7 walichukuliwa na yule Mwarabu wa kwanza kabisa. Tukiwa tunaanza kuipotea Dar es Salaam. Na kumbuka hapo sehemu tuliokuwa tunaiona kwa mbali ni kiwanda kimoja, hasa bomba lake la kutolea moshi. Mara kile chombo kikazima injini zote. Tukaanza kupiga kelele. Lakini mara kikawaka chenyewe na safari ikapamba moto. Sasa hapa nataka kusema jambo kwamba mara nyingi vyombo vya usafiri majini vinapopata ajali watu hudai sababu ni uzito kupita kiasi. Kwa siku hiyo haikuwa hivyo, lakini ukweli ni huo. Wasichokijua watu ni kwamba vyombo vingi vya usafiri majini huzidiwa uzito na misukule. Huwa inatokea misukule 150 inapanda meli moja ambayo uzani wake kwa abiria ulishatosha. Sasa kama meli ilikuwa na abiria waliotosha, ukiongeza 150 ambao hawakutakiwa kuwepo, hapo ajali inaweza kutokea. Kingine ni kwamba unakuta meli imeshajaa abiria wa kutosha, lakini mtu mmoja ana misukule 200 na magunia yasiyoweza kuonekana kwa macho 300. Lakini nayo lazima ivuke maji, hapo pia ajali inaweza kutokea. Ukitaka kujua meli uliopanda imepakiza abiria wa siri ambao ni misukule. Hasa kwa manahodha, kwanza wataona chombo kinakuwa kizito sana siku hiyo. Pili, hali ya hewa ndani ya meli inakuwa nzito. Kama ni joto linakuwa zaidi ya kawaida. Aidha, baada ya kutua bandarini inaweza kupita hata dakika 5, hakuna abiria hata mmoja aliyeshuka. Wengi wakijishughulisha na kutafuta mizigo yao, ujue hapo misukule ndio wameanza kushuka na mizigo yao kwanza. Kama wewe ni abiria wa kupanda basi mara kwa mara, kuna siku umewahi kuwa ndani ya basi. Kwenye kiti chako ukawa umekaa wewe tu. Lakini kila basi likisimama, abiria wakiingia, wanapita kwenda kukaa viti vingine. Hapo ujue umekaa na kiumbe, pengine msukule au chochote kingine. Kuna wakati inatokea anaingia abiria na kuja kukaa, ujue kiumbe uliyekaa naye ameshuka. Pengine kituo hicho hicho alichopandia huyo abiria au cha nyuma yake. Basi tulifika Zanzibar na kupokelewa na mwenyeji wa mkuu wetu, jina na mfahamu lakini na muhifadhi. Huyu anamiliki biashara ya nguo kwa ujumla. Yeye huagizia Uarabuni, kisha anauza kwa wateja wake wakubwa wa Tanzania bara na visiwani. Sasa kumbe sababu ya safari yetu ilikuwa sisi kufanya kazi ya kubeba mizigo kutoka bandarini kupeleka nyumbani kwake, ambako kuna godauni kubwa la kuhifadhia kabla kuisambaza na mengine kupeleka dukani kwake. Hii kazi ndiyo ambayo ilitaka kunitoa roho mimi, na ndiyo sababu ya kukwepa mtego mkubwa wa kuwa msukule. Lakini kama sivyo, huenda hadi leo hii ningekuwa msukule natumikia mambo yao kwa njia zote zile. Unatokea wapi wewe? Yule mwenyeji wa kule aliniuliza kwa ghafla na bila kutegemea, kwani sikujua ni kwa nini alinianza mimi ambaye nilikuwa nimezibwa na wenzangu mbalimbali. Nilitaka kumjibu kwa sauti, lakini ile napanua kinywa tu nikashtuka. Nikampa ishara ya amuulize mkuu wetu.
Akamfuata mwingine akamuuliza hivyo hivyo, naye akampa ishara kama ya kwangu huku akigeuka kumwangalia mkuu. Akanirudia mimi. Akanifuata mpaka sikioni akanihemea kwa nguvu. Nikashtuka sana. Nikamsukuma akataka kuanguka. Mkuu akanifuata kwa hasira sana huku ameinua mkono juu na kuweka ngumi tayari kwa kunipiga huku akisema, leo ndio mwisho wa wewe. Nipige uone kazi. Nilijikuta nikisema hivyo. Mkuu akashtuka sana kusikia nimetoa sauti. Akakimbia akituacha wenyewe pale. Kuona vile mimi pia nikaanza kukimbia huku nikiwaambia misukule wenzangu kwa sauti kuwa ni nafasi yetu ya kuwa huru, nao wakaanza kutimua mbio. Mimi nilikimbia mpaka kwenye jengo moja ambalo nje kuna bustani kubwa, lakini hapaishi watu. Pembeni ya bustani palikuwa na bomba la maji, nikaenda kukaa pembeni ya bomba hilo huku nikihema kwa kasi. Mara mzee mmoja alikuja na kunikuta pale. Akashtuka kwa hali niliyokuwa nayo na kuniuliza kulikoni. Nilimsimulia kila kitu. Nikamwambia ilivyotokea hadi kifo changu na maisha yangu nikiwa katika misukule. Yule mzee alinichukua akanipeleka kwake huku njiani, akiwaambia watu mimi ni mgonjwa ameniokota, wengine walimpa pole. Nilikaa kwa yule mzee kwa muda wa siku 3. Akaninunulia nguo, akanipeleka hospitali. Siku hiyo ya tatu akanipandisha boti kurudi Dar es Salaam, huku akiniambia nimshukuru Mungu kwa bahati niliyoipata, yaani ya kuishi katikati ya misukule huku nikiwa sijakatwa ulimi. Kwani ningekatwa nisingekuwa na uwezo wa kuonekana kirahisi na kurudi duniani. Basi nilitua Dar es Salaam saa 12:30 jioni. Nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamis. Nikapanda daladala hadi nyumbani kwangu ambapo wakati kigizagiza kinaingia. Nikasimama nje ya mlango na kubisha hodi, akaja mke wangu. Kwanza alianguka na kupoteza fahamu. Ikabidi nimbebe hadi chumbani ambako nilimweka kwenye kitanda na kuanza kumpepea. Alipopata fahamu akataka kupiga kelele, nikamshika na kumzuia. Nilimueleza kwa upole hali ilivyonitokea mwanzo mwisho na jinsi nilivyookotwa Zanzibar baada ya mkuu wa misukule kushtukia maisha yangu ya kuwa na wao bila kukatwa ulimi. Awali mke wangu alionyesha dalili ya kutoniamini. Akaniomba akamwite mjumbe. Mjumbe alikuja akiwa ameongozana na wazee watatu na vijana wanne. Walionyesha dalili za kuja kwa shari. Waliniuliza maswali mengi na kwa muda mrefu hadi wakaanza kukubaliana na mimi. Lakini mjumbe akamuuliza mke wangu, wewe mama, si ulisema tangu kifo cha mumeo ulikuwa unahangaika kwa waganga ili mumeo arudi? Mke wangu akamjibu, ndiyo mzee. Mjumbe akamuuliza, sasa ulitaka arudi kwa njia gani? Mke wangu akaja kunikumbatia. Wale watu wakakaa sana na mimi wakiniuliza mambo mbalimbali kuhusu misukule. Mwisho wake waliondoka wakisema watarudi asubuhi. Na huo ndio mwisho wa maisha ya mimi kuwa msukule. Bahati yangu ilikuwa moja tu, kutokatwa ulimi. Lakini ukweli kuna viumbe wa aina hii mijini wanafanya kazi mbalimbali za watu ila hawaonekani. Lakini Mungu mweza wa yote anahifadhi dhambi zao. Na huu ndio mwisho wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.